Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News, mimi naitwa Merciful Munuo. Tuzo za muziki nchini Tanzania ni miongoni mwa vitu ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanavikosa. Hali hii inakuja miaka kadhaa tu baada ya kufeli kwa tuzo za Kilimanjaro Music Awards ambazo zilikuwa zinatolewa Tanzania kwa wanamuziki. Lakini sasa hizi tunaona kwamba kuna tasnia zingine kama tasnia za movie, tuzo zinatolewa kwenye michezo, lakini kwenye music kidogo pamekuwa nyuma. Sasa mtangazaji maarufu nchini Kenya Willy Tuva amekuja na tuzo za MEA, Mseto East Africa Awards, ambazo zitakuwa zinatolewa kwenye nchi mbalimbali za East Africa ikiwemo Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Tuzo hizi zitaanza kutolewa nchini Kenya, lakini the next round zitaweza zikatolewa Tanzania au zikatolewa pia East Africa.
Kwa hivyo ni tuzo ambazo zitakuwa zinafanyika katika mataifa ya Afrika Mashariki. Itaanza season ya kwanza Kenya, Nairobi. Season ya pili labda itakuja Dar es Salaam. Season ya tatu itazunguka itaenda labda Kampala ama itaelekea Kigali. Halafu itakuwa inazunguka tu kihivyo. Kwa hivyo msanii yoyote yule, uwe ni msanii chipukizi, uwe ni msanii ambao ni mkubwa, hii ni fursa yako ya kuweza kufanya muziki wako kama Mtanzania uweze kupenya Kenya na uweze kupata jina Afrika Mashariki.
Tumeona watu kibao walikuwa wanashiriki kupromote hizi tuzo kutoka Tanzania. Tumemuona Diamond Platnumz, tumeona wasanii kibao wa Kenya pia, lakini pia bila kusahau wasanii wa Uganda. Lakini finally zinakuja tuzo ambazo zitakuwa zinatolewa kwa wasanii Tanzania ambazo zinajulikana. Tulikuwa tumezoea tu kwamba tunaona labda Diamond anaenda kuiwakilisha Tanzania kwenye tuzo za MTV, sijui BET kwenye nchi nyingine, lakini hapa Tanzania tumekuwa kidogo tuko nyuma. Niambie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, unadhani nini kinaweza kawa suluhisho na kupata tuzo zetu za muziki ambazo zitakuwa zinadumu, ambazo haziwezi zikatikisika kama tuzo nyingine ambazo tunaona? Mimi ni Merciful Munuo, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, na hii ni Jamvi News.